Kasema ya kwamba tunapozungumzia habari ya kuwa na shukurani, tulisema kwamba shukurani ni hali na sio neno. Kwa hiyo tukasema kwamba kuna tofauti kati ya kuwa na shukurani na kusema asante. Ni sahihi, kuna wakati mwingine watu wamejaribu wale watu ambao huwa hawasemisemi asante, wakati mwingine wameonekana kama ni watu ambao hawana shukurani, lakini nadhani ni mazoea tu yametujenga hivyo. Lakini kimsingi shukurani na asante ni vitu viwili tofauti. Asante unaweza kusema ni neno, lakini shukurani hii ni hali ambayo shukurani wakati mwingine inatafsiriwa kama ni mhemko chanya ambao mtu anakuwa nao. Ni mhemko chanya ambao mtu anakuwa nao. Mhemko chanya iko mingi tofauti tofauti, kama furaha nao ni mhemko chanya, lakini shauku ni mhemko chanya, lakini ipo mihemko ambayo ni hasi kama vile hasira, huzuni, viko navyo na hivyo. Sasa shukrani ninaposema kwamba ni hali ambayo yenyewe ni mhemko chanya. Tuliangalia kwa ufupi kiasi, kuna lile fungu mnaweza mkanikumbusha, mshukuruni Mungu kwa kila, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya nani? Ndiye mapenzi ya Mungu kwenu. Ilikuwa ni Wathesalonike wa kwanza 5 ngapi? 5:21 sijui. Sawa, tutaliangalia. Tutazungumzia kitu kama hicho. Biblia inasema kwamba mshukuruni Mungu kwa kila, haijasema kwamba mshukuruni Mungu kwa yaliyo mema tu. Na tulizungumza kwa kiasi ya kwamba tunaposema kuwa na shukurani, hiyo hali ya kuwa na mihemko chanya ni ile hali ya kuwa na kukubali, kuridhika na uhalisia uliopo kwa wakati huo. Sasa leo tutasogea mbele kidogo, tutaona faida za kuwa na moyo wa shukurani, faida za kubaki kuwa na amani, za kuendelea kumshukuru Mungu licha ya mabaya ambayo uko nayo kwenye maisha yako. Tutaenda kuangalia hivyo, ziko nimeandaa chache tu, lakini ziko nyingi zaidi ya hizo. Sasa niseme tu kwamba shukrani haiangalii yaliyo mema tu. Tunaposema kuwa na shukrani ni haijalishi una mabaya kiasi gani au una mema kiasi gani, shukrani inabaki kuwa pale, kwamba ile hali ya kumshukuru Mungu inabaki kuwa pale pale. Mara nyingi tumekuwa wepesi sana kumwambia Mungu asante, kumshukuru Mungu na kuwa na furaha mambo yanapokuwa mazuri. Ila ni kesi nyingine kumshukuru Mungu na kufurahia utendaji kazi wake mambo yanapokuwa tofauti na vile ambavyo sisi tunataka. Sasa mtu ambaye shukrani yake imejengwa kwa mazuri tu, tunaweza kusema bado hajakamilika. Na kuna ziko shida mbalimbali ambazo hawa watu ambao hawana shukrani wanakutana nazo. Nakumbuka mwishoni kabisa tuliishia kwenye habari ya kutenganisha nuru na giza, ya kutenganisha mambo mema na nini na mabaya, kwamba tupo kwenye ulimwengu, kuna mabaya mengi sana yanatukumba, matatizo mengi mno ambayo tuko nayo, magonjwa ni mengi ambayo tuko nayo, shida ya uchumi na matatizo mengine mengi yanatukumba. Lakini licha ya hayo yote, ukiangalia kwa uzuri, yako mazuri ambayo yanakuzunguka. Kwa hiyo tukawa tumeanza kuona ni kwa namna gani ya kwamba tunapaswa kufocus zaidi kwenye yale yaliyo mazuri badala ya kuangalia zaidi yale yaliyo mabaya. Tuzungumze tu kwa ufupi ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ile ukianzia fungu la pili, la tatu na la nne, Biblia inasema kwamba fungu la pili inatuambia kwamba nchi ilikuwa utupu na kulikuwa na giza. Alafu baada ya hapo Biblia inatuambia kwamba, hebu ngoja tusome wapendwa. Tufungue Biblia zetu hapo. Nasoma Mwanzo sura ya kwanza fungu la pili, la tatu, la nne na la tano. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Zingatia hapo, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena nini? Utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya nini? Wa vilindi vya maji. Tatu, anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Okay. Nne, anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mwanzoni kulikuwa kuna giza, sawa? Mungu akaja akasema na iwe nuru, nuru ikawa. Baada ya nuru kuja, Biblia inatuambia kwamba akaona nuru ni njema. Tuko sawa? Alipoona nuru ni njema, anasema akatenganisha nuru na nini? Na giza. Hakusema ya kwamba oh, hili giza sasa linafanya nini? Hili giza nilifute kabisa. Angeweza kuliondoa kabisa tukana nuru moja kwa moja. Hakulichukia giza, ila akatenganisha nuru na nini? Nuru na giza. Tano anasema Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Sasa ukiendelea hapo kwenye mfululizo, yako mafungu mengi sana ambayo kila Mungu alichokifanya akaona ni chema. Na ukienda Mwanzo 1:31 kule mwishoni, anasema baada ya kumaliza vyote, anasema natazama akaona ni chema sana. Sasa hebu zingatia, anasema ni chema sana ili hali lile giza kule hakulifuta, ameliweka tu pale. Tunajifunza nini? Tuna mengi yanayotuumiza. Tuna mengi yanayoonekana kuwa ni giza kwetu. Tuna matatizo ya kutosha ambayo yanatupelekea muda mwingi kufocus kwenye matatizo na kutoyaona mazuri ambayo yanatuzunguka. Sasa kitu cha msingi ambacho tunajifunza ni kwamba licha ya matatizo ambayo tuko nayo, kuna mazuri ambayo tuko nayo. Ni sahihi kuna makosa mengi umeyafanya jana, juzi na siku zilizopita, lakini licha ya hayo makosa makubwa, yako mazuri ambayo umeyafanya. Ni mara ngapi umechukua muda kujipongeza kwa mazuri ambayo umeyafanya licha ya kwamba kuna mabaya mengi yamekutokea? Mara nyingi kwa wale wenye malengo, unakuta mwaka umeisha, labda kuna malengo fulani akawa amepanga hajafanikiwa. Unakuta mtu anabaki anakuwa na huzuni muda wote. Kinachokupatia huzuni ni nini? Kwa sababu umefocus kwenye yale ambayo hujafanikiwa, lakini umeshindwa kuyafungulia macho yale ambayo umefanya vizuri. Ambapo kwa kufanya hivyo inakupelekea hali ya kutokuwa na shukurani. Na unapokosa shukurani ndivyo unavyoendelea kujiangamiza zaidi. Sasa lakini pia ubongo wetu ulivyo uko hivyo. Tuseme ni namna ya vile unavyoutengeneza, namna ya vitu ambavyo unauingizia ubongo. Ila nadhani wakati mwingine tutazungumza. Kwa point ya msingi, tenganisha mabaya na mazuri. Focus kwenye mazuri, mabaya weka pembeni. Inawezekana we hauna fedha, unalia leo, unaona maisha magumu. Kuna mtu ana fedha, anapumulia mipira Benjamini pale, yuko VIP wodini. Wewe unazunguka, unakuja hadi kanisa, unatembea humu. Kwa nini usishukuru? Unalia ndoa yako ngumu, mwanaume anakutesa. Kuna mwanamke mwenzako amechinjwa huko, amekufa, yuko makaburini sasa hivi. Kwa nini usimshukuru Mungu? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo tukiyatazama tunaona kana kwamba niko peke yangu dunia nzima, lakini sio kweli. Kuna watu wana mazito zaidi yako, na cha ajabu sasa wapo wenye mazito zaidi yako na bado wana shukurani. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na shukurani. Sasa mambo kadhaa ambayo yanaweza yakatokea kutokana na mimi na wewe kuwa na shukurani, kuwa na ile mihemko chanya licha ya magumu ambayo tunakuwa tuko nayo. Jambo la kwanza, shukurani hugeuza mabaya na kuwa mema. Tuko sawa wapendwa? Kitendo cha mimi na wewe kuwa na moyo wa shukurani, kuwa na ile hali ya kukubali, ukaendelea kuwa na amani na kumshukuru Mungu licha ya magumu ambayo unayapitia, inapelekea hayo mabaya kugeuzwa na yakawa mema kwako.
Kwa hiyo shukrani wakati mwingine inaonekana kama ni hali tu ya kawaida, lakini ni ishu ambayo iko ni ya kiroho zaidi. Lakini jambo lingine, shukrani inakusogeza karibu zaidi na malango ya mbingu. Kitendo cha wewe kuwa na moyo wa shukrani inakusaidia wewe kusogea karibu zaidi na nini? Na malango ya mbingu. Unajua kwa nini? Moyo wa shukrani vinakwenda sambamba na imani. Si kama mnanielewa. Pasipo na ile hali ya kuwa na moyo wa shukrani, hiyo ni dalili moja kwa moja kwamba hata imani haipo. Na kadri unavyozidi kuwa na imani ndivyo unaendelea kusogezwa karibu zaidi na malango ya nini? Na malango ya mbingu. Lakini shukrani inamfanya Mungu atende miujiza kwako, kwamba licha ya mabaya ambayo uko nayo, ni kweli una mambo magumu kiasi cha kutosha, badala ya kwenda kumlalamikia Mungu, nenda kamshukuru Mungu. Hiyo hali itampelekea Mungu atende miujiza. Hapo kuna mifano kadhaa. Chukulia mfano wa Lazaro, yule ambaye alikuwa amekufa, Yesu akaenda kumfufua. Tuko sawa? Tunakifahamu hichi kisa vizuri. Lakini Yesu alipokwenda kuonyeshwa kaburi la Lazaro, hakuanza na kulalamika, oh Mungu, kwa nini umemuua rafiki yangu? Oh, kimeenda kimerudi. Oh, sasa tunaomba tenda. No. Yesu alichokifanya alishukuru. Soma Yohana 11 fungu la 41. Utasoma kwa wakati wako. Anasema basi wakaliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu, akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Wakati huo Yesu anasema haya, Lazaro hajafufuka bado. Yesu wa kwanza complain, kwa nini umemuua Lazaro? Ili hali Lazaro tunafahamu alikuwa ni rafiki yake. Sio tu hilo, kwa habari ya chakula tunafahamu yale maajabu ya chakula, ambapo Yesu aliisha makundi ya watu, si kwa mikate 7, mikate 3 na samaki wawili. Kasome pale kama utakuta Yesu alianza kulalamika, oh, sasa Baba umeniletea watu wengi niwafundishe, oh najua limekuwa kali, tuko nyikani huku, sasa chakula wataenda kununua wapi, sasa mimi nitafanyaje? Alichokifanya ni nini? Twende wote tusome Mathayo 15 fungu la 36. Akaitoa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Tunafahamu vizuri hivi visa. Hivyo hivyo anasema ile mikate 7 na vile visamaki. Hapa hajasema visamaki vilikuwa vingapi, amesema tuna vile visamaki, lakini makutano yote walikula. Kuna baadhi ya maeneo wanasema kwamba karibia watu wanaume 5,000. Sasa hao ni wanaume tu, si wanawake na watoto walikuwa wangapi? Wakala hivyo hivyo. Yesu hakuanza kwa kucomplain, kwa kulalamika, alianza kwa kushukuru. Jamani, tuongeze na lingine. Marko 6:41 anasema akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni akashukuru. Hivi visa ni tofauti Lakini sehemu zote Yesu anafanyaje? Anashukuru badala ya kulalamika. Kwamba kuna changamoto, hawa watu wote wanakula nini? Kuna changamoto, nina njaa, sijui nitakula nini. Badala ya kuanza kulalamika, oh sa Mungu, mbona kama umeniacha, oh mimi nitafanya nini? Yesu anasema Baba, nakushukuru. Marko 6:41 anasema akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili wakawagawia wote. Ukiendelea hapo, Biblia inatuambia vizuri ni vikapu vingapi vya mabaki ambavyo vilikusanywa. Sometimes shida hivi visa huwa tunavisoma kana kwamba ni historia tu fulani, kana kwamba ni theoretical fulani, lakini ni visa ambavyo vina uhalisia hata wewe kwenye maisha yako Mungu anaweza akatenda. Jiulize swali la msingi. Unadhani changamoto ambazo wewe uko nazo zote zote ambazo uko nazo kwa akili yako tu ya kawaida, unadhani Mungu hajui? Hivi unadhani Mungu hazioni?
Sasa kama unajua kabisa kwamba Mungu anayaona hata haya magumu ninayoyapitia, kwa nini usiendelee kumshukuru kwamba Baba, asante hata kwa haya ninayoyapitia? Wakati mwingine tumedhani ya kwamba kumwelezea Mungu, kumfafanulia Mungu sana shida zetu ndipo Mungu anaweza akasikia. Matokeo yake ni tofauti. Tumejifunza mara nyingi nguvu iliyo katika maombi ya shukurani. Kwa hiyo kuna wakati, sio kuna wakati, nyakati zote hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kila, tena hasa wakati mzuri wa kumshukuru Mungu, wakati mzuri ambapo moyo wako wa shukrani unaweza ukadhihirishwa ni wakati ambao una matatizo. Unajua Ukitaka kujua mahali kuna upendo, hatupimi wakati mambo yako sawa. Sio kama mnanielewa. Utajua kwamba mahali kuna upendo mambo yanapokuwa magumu. Na wakati mzuri wa kukupima kama una moyo wa shukurani au ni mtu ambaye umejaa ubinafsi na kuyatazama yaliyo magumu kwako ni pale unapokuwa na changamoto. Kwa unamwambia Mungu asante hata kwa hili. Au ndo, na mara nyingi ndo muda ambao huwa tunakesha kwenye maombi. Mungu nisaidie hili, Mungu niokoe na hili, Mungu niokoe na hili. Unalia, unalalamika kwa Mungu kwa vitu ambavyo Mungu anajua kwamba vinakusumbua. Kwa badala ya kwenda kulalamika, ingia kwenye magoti braza, mwambie Mungu asante hata kwa hili. Hiyo itakusaidia kuwa na furaha zaidi, kuwa na amani zaidi licha ya mambo mengi ambayo unakutana nayo, na wakati huo huo ukiendelea kuyatazama zaidi yale yaliyo mazuri na kuyapuuza yaliyo maovu, yaliyo matatizo kwako, na kuendelea kusonga mbele. Lakini kuwa na moyo wa shukrani pia inasaidia kukuza kinga ya mwili. Hizo ni za kisayansi, iko hivyo. Lakini yako mafungu pia ambayo yanathibitisha vitu kama hivyo, kwamba moyo wenye furaha ufanyaje? Tunajua wenyewe ile Mithali 7:20 ngapi? Hatuna wainjilisti hapa. Lakini kuwa na moyo wa shukrani ni chanzo cha mafanikio. Kwa nini tunasema ni chanzo cha mafanikio? Kuna pointi nyingine iko mbele hapo, tutaiunganisha hapa. Ni chanzo cha mafanikio kwa sababu moyo wa shukrani unakusaidia wewe kusonga mbele kwa matumaini zaidi. Licha ya magumu unayokutana nayo, lakini ile hali ya kuwa na moyo wa shukrani wa kukubali ya kwamba it's okay na wakati mgumu, lakini licha ya wakati mgumu ambao niko nao, naamini Mungu anajua, na kwa naamini Mungu anajua, naamini Mungu atatenda na ameshatenda. Jamani, tunaishi kwa imani. Kwa hiyo unapokuwa na moyo wa shukrani unakusaidia wewe kuweza kusonga mbele zaidi. Mungu wakati anaumba kila alichokifanya, Jumatatu, Jumanne, hizo hazipo kwenye Biblia wapendwa. Siku ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, vyote akanasema ni chema, ni chema, ni chema, ni chema. Hakutazama yale mabaya ambayo aliyaona. Kufika mwishoni kabisa anakuja anasema ni chema sana. Aliyatazama yaliyo mazuri, na kadri alivyotazama yale mazuri yalimpatia nguvu ya kuweza kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo moyo wa shukrani ni chanzo cha mafanikio makubwa. Lakini pia moyo wa shukrani huleta utulivu wa akili. Unapokuwa na ule moyo wa shukrani kwamba kweli nina matatizo, lakini licha ya matatizo ambayo niko nayo, najua Mungu anayaona na kutenda kwa wakati wake. Utabaki kuwa na amani, utabaki kuwa na utulivu wa akili, na unapokuwa na utulivu wa akili unaipatia akili nafasi ya kuweza kuchakata mambo kwa ufanisi zaidi, na hatimaye licha ya ugumu wa changamoto utajikuta unatoboa kirahisi sana. Unajua kuna watu wengine humu duniani ukiwaangalia ni kana kwamba hawana matatizo Lakini unakuta wanayo ya kutosha kiasi kwamba wakisema wakukabidhi vichwa vyao unaweza ukaanguka hapo. Lakini wanaonekana wako sawa. Kwa nini? Ni ile hali ambayo wako nayo ya kuweza kuhandle zile changamoto, ya kuweza kuzuia akili isivurugike licha ya zile shida ambazo yuko nazo. Na unapokuwa moyo wa shukrani, kuna homoni mbalimbali ambazo zinamwagwa mwilini ambazo zinakupelekea uwe na furaha zaidi.
Yako na mengine mengi, lakini inakusaidia kusonga mbele kwa matumaini kama ambavyo tumesema hapo mwanzo. Kwa hiyo kuwa na moyo wa shukrani ni ile hali ya kutazama unafuu katika matatizo, kwamba nina matatizo mengi, lakini licha ya haya yote kuna kitu fulani naona kama kina afadhali. Focus kwenye hicho ambacho kina afadhali badala ya kufocus kwenye yale yaliyo mabaya ambayo yanaendelea kukupoteza zaidi, badala ya kutuliza akili uweze kusonga mbele. Na ikiwa ni Mkristo na hauna moyo wa shukurani ambao unaonekana katika nyakati ngumu, blaza, Ukristo wako, nimesema Ukristo. Kwa hiyo tunapoingia katika Sabato takatifu, tuingie tukiwa na moyo wa shukurani kwa yote ambayo tumefanya kwa wiki. Inawezekana kuna magumu ambayo tumekutana nayo, inawezekana kuna mengine hadi sasa hivi yanatuchanganya vichwa. Licha ya hayo, mwambie Mungu asante kwa kuwa una uhai uko hapo. Unalia, kuna mambo hayajaenda sawa. Kuna watu wanalia, wana magonjwa, wameenda hospitali, wameambiwa we rudi tu kakae siku mbili tatu usubiri kufa. Kwa hiyo tusizitazame changamoto zetu kama zimekuja kutuua kabisa, kama sisi ndio tuna changamoto kubwa kuliko wengine wote. Tuliza akili, mwambie Mungu asante. Na leo tu niwaambie hiki ya kwamba ombi la pekee la maana unaloweza kumwambia Mungu ni shukrani, kwa sababu hayo mengine yote Mungu anajua kwamba yanakusumbua. Kwa hiyo hata ukipiga kelele sana ni kana kwamba unajisumbua tu, unapambana kumkumbusha vitu ambavyo anajua viko akilini mwake. Haina maana. Mungu awabariki, Mungu awe pamoja nanyi, Mungu awatunze, aendelee kuwapigania. Tujifunze sote kuwa na moyo wa shukurani kwake badala ya kuwa na mioyo iliyojaa malalamiko. Mungu awabariki sana.